WanawakeLive.
Kama tunavyofahamu katika programu yetu ya Mwanamke Piga Kazi ambayo inalenga kuwaimarisha wanawake kiuchumi, tunakuwa na mafunzo ya aina mbalimbali. Hivi sasa tuna mafunzo ya utengenezaji wa batiki kama ambavyo utashuhudia, utajionea. Tumepata mwalimu wa kimataifa ambaye anatengeneza batiki ambazo haziko common, zina quality ya hali ya juu. Tulisema mwanamke, pamoja na changamoto nyingi zinazokukabili, hakikisha unapambana. Fanya shughuli mbalimbali ili uweze kujiletea kipato. Uangalie familia, mzigo wa familia tunajua umemwelemea mama. Sasa usipojishughulisha itakula kwako. Na sisi kwa kulitambua hilo, tuna Mwanamke Piga Kazi, tuna mafunzo ya kila namna ili mradi tuweze kumwezesha mwanamke aweze kujiletea kipato. Sasa hapa tunachokifanya, tunafanya mafunzo ya utengenezaji wa batiki. Hebu tumsikilize mwalimu atupe maelekezo, lakini kwa yule ambaye atataka kujifunza anakaribishwa sana ndani ya WanawakeLive kupitia Mwanamke Piga Kazi. Ni kazi tu hapa, kazi tu, habari ndio hiyo. Mwalimu, karibu sana. Hebu tuambie hizi ni batiki za namna gani ambazo unasema hazichuji, zina quality, kuna utofauti gani na hizo ambazo tunaziona kila siku?
Kwa jina naitwa Amen Ntangu na nimeungana na WanawakeLive, na mimi kwa ujuzi wangu nimeona nishirikiane na WanawakeLive kwa kufanya kazi kwa nguvu zote na akili zote. Hapa nina vitu vichache ambavyo naweza nikavielezea watu waweze kuvielewa. Kwanza, batiki yetu ni batiki ya tofauti kabisa na batiki zingine. Kwanza ni kwamba sisi wenyewe kupitia WanawakeLive ndio tunao design. Yaani mimi hapa kama mwalimu ndiye naye design maua. Kwa maua yote ambayo yako nadhani ni Afrika Mashariki hii, watengeneza batiki wote karibia wanatumia maua yangu. Hakuna mtengeneza batiki yote ambaye anatengeneza ambaye hajagusa ua langu. Kwa hiyo hiyo inahakikisha kwamba batiki zetu zitakuwa za tofauti. Kwa hiyo tunabuni hapa maua wenyewe na vile vile tunatengeneza batiki wenyewe. Ni kwa nini pia inakuwa ni bora kuliko wengine? Kwanza mimi nimesomea, nimekwenda shule, sibabaishi. Nimekwenda shule katika chuo kizuri sana na chuo kikubwa sana duniani, chuo cha sanaa na ufundi cha nchini Finland. Kwa hiyo tutajifunza vitu mbalimbali hapa. Tutajifunza namna ya kuprinti, vile vile tutajifunza namna ya kudesign batiki na tutajifunza namna ya kutengeneza batiki. Ya tofauti ya batiki zangu katika swala la uchujaji ni rangi. Rangi ziko makundi mawili. Rangi ambazo zinatumika viwandani katika kutengenezea nguo zinaitwa reactive color. Yaani zile ni rangi ambazo zina reaction. Kwa Kiswahili unaweza kusema ni rangi ambazo zinabadilika au rangi zinabadilika kutokana na mazingira. Ukiweka juani inaweza ikabadilika, ukiweka kivulini ikabadilika. Lakini rangi ambazo tunazitumia sisi, tunatumia rangi zinazoitwa vat color. Ni rangi ambazo ziko zinauzwa hapa madukani, lakini kuzitambua kwamba ni rangi sahihi ni mpaka uwe umesomea, umejifunza masuala ya rangi. Kwa hiyo mimi hapa sina shaka kwa sababu ninatambua katika ishara za rangi kwamba hii rangi ni reaction color au hii rangi ni vat color, kwa sababu katika hizo rangi zina dalili ambazo mimi nazijua na ni swala la kiufundi zaidi. Ili uweze kutambua hizo rangi ziko vipi, basi utakaribia katika kituo hiki cha WanawakeLive.
WanawakeLive.